50-50 kwa UDA. Tuko 50-50. Tuko kimwili tuko, lakini kiroho tuko chwani chwani. So imefika wa Kenya bado ukikaa mahali ati kama sio mtu wetu iwezekani, na uchukua siasa weka kwa roho, utakufa haraka nani. Mimi nilikuwa nasema Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Alikuwa anavaa hizi nguo zimekuja hizi, ati nilikuwa na mtuzi mtu akaunda. Sasa hii Raila Amolo Odinga amesema Ruto ni mzuri. Ai, mafuta. Mafuta. Wewe ni nani? Raila akisema wewe ni mzuri, wewe ni mzuri.
Na ni hivyo.
Hata sasa hii tena, hata sasa hii tunasema Ruto ni mzuri. Sasa hii Raila asema mzuri, ati Ruto ni mbaya. Nitaamka hapa nisema Ruto ni mbaya.
Magonga kweli kweli.
Lakini si hata tuna msimamo. Raila akipenda tumependa. Raila kama ataki atutaki. So Raila Odinga atakuwa ataenda EU, aibiwe, afanye handshake na huyo mwenye atakuwa hapo, arudi Kenya. Ruto aende, Ruto baada zoea Ruto bado miaka 7. Kutoka leo bado ni miaka 7. Tuko kwa pesa sahi. Haya. Na tulisema tujaanza kazi na umeona Rigathi Gachagua amepatikana Soweto kwa baa. Na bado utapatikana kwa busa. Bado Mbadi fanya anything. Huyo jamaa hata ya busa asipate. Tuko kwa pesa. Gombo manganga. Sasa hivi tunatembea, ukipata Jaluo kuna tuktuk Nairobi, piga ngumi. Piga. Hatu kuna Nairobi na kuna baskeli. Hata nyumbani alime. Sio saa hii maendeleo kwetu. Kanisa Mount Kenya. Juu hata sisi raundi si Wakikuyu walikuwa, Mungea alikuwa anauza njugu 1 week, amenunua Prado. Hata sisi mimi nitauza njugu siku 2, siku ya 3 niko na gari. Tulikuwa tunaona hapa mtu anauza dawa ya mende ati 1 week hakuna ghorofa. Kwani Wakenya ni wajinga? So Mbadi, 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 ichas tutumie siku 2, siku ya 3 Prado. So wacha tufanye kazi. Ukipiga Raila Amolo Odinga hama Kenya. Ukiona Raila Odinga amefanya kitu mbaya, ukiona baba amefanya kitu mbaya, tafuta Kenya yako uishi. So nimeona hizi siasa zenye zilichaguliwa pande yetu ni mzuri, tuna support 100%. Lakini ubaya kijana hakuna, ni Joe peke yake. So wachapa kazi, na nimeona huyu anaitwa sijui Kipchumba, sijui Kip what, Kip what, Kipchumba. Kipchumba alinunua saa 1 point, 1 point, 1 point. Sasa hii amewekwa mambo ya sport. So kitu ningependa kuambia Kipchumba Murkomen, oh, kulingana na venye unavaa saa, hata mimi Raila Amolo Odinga alikuwa president, ningevaa saa ya milioni 10. So Kipchumba, ukipata nafasi fanya kazi na Gen Zs. Fanya kazi. Opiyo Wandayi, fanyeni kazi. Tuko serikali na hatukupiga kura. Hatukumpigia kura. Tulienda hapo tukiona macheru, kura zenye ziliharibika zilikuwa mingi. Ukipata uone picha ya Ruto unadunga. Hiyo tulikuwa nadhani ati tutaki Ruto, kumbe tunaharibu kura ya Raila Amolo Odinga. So wacha tukua kwa hii serikali hizi miaka 7. Zoea mapema, zoea Ruto mapema. Sasa ni mweupe kama pamba. Aje hata umbu. Bado. Hata mimi nimeshangaa ati Ruto ameenda Mombasa. Ati sasa Ruto yani wamama wako barabara ati Ruto bwana. Kenya. Ati meweka sasa kwa roho. Siasa. Raila Odinga ni kanisa.
Raila Amolo Odinga ni maji. Ukioga na yeye uchafu zote zinatoka. Nani alijua Ruto anaweza karibishwa Mombasa? Na hajaenda Luo Nyanza. Wacha sasa pike Luo Nyanza, utaona kitu tutafanya. Samaki zote kwa lake tutakuwa carpet, samaki tutaweka kama carpet. Ruto anakuja. Bado ile ilikuwa Mombasa. Sasa hii Ruto anakuja Luo Nyanza. Luo Nyanza. Mtaona tu. Tuko na CS. Sasa hivi tuko na bandera ngapi? 4. Nakuja kwetu. Attorney General. Attorney General mumama mwenye anavaa skirt. Mjaluo. Mjaluo mwenye hawezi, mama hata mwenye hawezi kojoa kwa balcony. Ruto ameona ndio Attorney General. Saa hii bado ati unapinga Ruto. Bwana Ruto na kusupport mia plus mia plus mia plus one. Pea watu wetu kazi. Wakati wengine walikuwa kazi, walikuwa wanaandika watu yao. Sasa Raila Amolo Odinga baba, Mungu anafanya kazi na umenyamaza. Lakini chunga Ruto. Mimi Ruto namuamini, huwa simuamini sana sana. Usione hii kiwa mama wanavaa inaitwa aje? Hii sindilia hii ya kunini matiti inaitwa bra. Hakuna bra inasemaga ukweli. Unaweza pata matiti zimesimama kumbe ni bra. Hiyo ndio Ruto, muongo. Yaani Ruto ni muongo, yaani Ruto ni muongo kila, yaani Ruto ni muongo kila wakati, Ruto ni muongo kila wakati, ni muongo. Na hiyo ndio tabia yake. Sikaongea.
Nimemaliza bwana.
Maliza alafu nimalizie.
Asante sana. Kwa majina ni Walter Kisii. Mimi niko na ujumbe moja kwa President Ruto. Tunaona unafanya kazi mzuri kuleta kazi Nyanza, lakini sasa sisi kuna jamii mbili hatujafurahia.
Hamfurahiangi.
Jamii ya kwanza haijafurahia ni Kisii, jamii ya pili ni Mkuria.
Hamfurahiangi.
Mimi nauliza Ruto, hii Nyanza iko na jamii moja tu, umetupea education moja tu, hiyo moja hiyo sio kazi bwana Ruto. Umepea wengine tatu aje na hawakupei kitu. Sisi tulikupea 70%, hao walikupea 3% bwana Ruto, huko fair.
Gachagua alipeana yote na anaimpeachiwa.
Sisi kama jamii ya Kisii bwana Ruto hatujafurahia. Nyanza tuko jamii tatu, tuko na jamii ya Mjaluo, tuko na jamii ya Kisii, tuko na jamii ya Mkuria. Sasa tatu kwa jamii moja, bwana Ruto hauko fair bwana. Mimi naona Ruto hatutatembea na wewe hapa mbele. Huwezi pea jamii moja viti tatu, sisi tunatupea kamoja tu.
Zote ni Nyanza. Agency.
Ruto, ujumbe wangu ni hii, itafika wakati hii viti tatu ya jamii moja tutafunja kwa lazima.